Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Sadaqallahu al-aliyyul azim wa balagha rasuluhu an-nabiyul karim. Sadaqa rabbuna dhul jalali wal ikram. Allahumma anfa'na bil Qur'an wa ummana bil ghufran wa waffiqna lil ihsan. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa jalaa humumina wa ghumumina wa kashifa kurabina wa ahzanina wa kafaratan lisayiatina wa nawwir allahumma bihi basairana wa absarana. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa fahimna minhu ma qarana wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atrafa an-nahari 'ala an-nahwi alladhi yurdika bihi 'anna. Allahumma washfi bihi mardana wa afi bihi mubtalana warham bihi mautana wa ahyana waj'alhu hujjatan lana la hujjatan alaina wa shahidan lana la shahidan alaina wanzur birahmatika ilaina. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tumwombeni Mwenyezi Mungu hawa waliofariki leo Mwenyezi Mungu awarahamu. Maana leo watu watatu wa kwetu wamo. Mmoja hivi sasa ndugu yetu Bakemu yoswaliwa Masjidi Nur. Ilikuwa ni haki na sisi na mimi nende nikamzike kwa lile tangamano langu na yeye, lakini inshallah muhimu ni dua. Ndio hiyo tumtilia dua, Mwenyezi Mungu atamrahamu, amtakabalie mema yake, amfutie madhambi yake. Na kadhalika ukhti ya marafiki zangu kina Abdurrahman Skanda na Tamlikha na Ali na Abdul na Uthman, ukhti yao ambao wataswaliwa hapa saa 10. Na kadhalika mama yetu mama Okina Aredi ambaye ataswaliwa saa 11 Masjidi Nuri. Hawa wote mvakiamu hawa, na kila aliofiliwa inshallah Mwenyezi Mungu atawarahamu wazazi wetu wote, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Amin, amin, amin. Mada yangu ya leo tutaweza kuifahamu tukiufahamu hunu mfano, na nataka muwe makini katika huu mfano nitakao kuupiga, na ningependa atakaye kunijibu anijibu kwa kutoa sauti ili isikike kwamba ndio kadhaa. Leo ulimwengu wa sasa tuna tatizo kubwa. Tatizo la nini? Tatizo la nini? Corona. Na hili tatizo la corona lina musabibati. Baada siko katika corona imetengezwa vipi au imetengezwa haikutengezwa, lakini kwamba ilivyozungumzwa kwamba corona hupasa, huambukiza, si ndio? Huambukiza, na zikaelezwa zile ndia za kufanya nini zinazoambukiza, na tukaelezewa zile ndia ambazo kwamba ukizitumia huwezi kufanya nini, kuambukizwa. Moja katika ndia ambayo kwamba ndio salim ni al-uzla. Al-uzla ni upweke, ukuitenga ukawa utaketi wewe mahala kivyako peke yako, kama alivyofanyiwa king wa Uingereza. Alitengwa akapekwa kwenye kisiwa takriban mwaka mzima, yeye uketizie kisiwani pweke, haruhusiwi yoyote kwenda. Ile ndio ndia ambayo kwamba haina wasi kwamba corona haikufikii kwa mpango wao. Mpango wa pili ni kujaribu kuvaa kinga. Wanaziita, kuna nguo zile wanaziitaje? PPC, sio? PPC au PTC? PPE. Maana ni PPE. Una ile maguo utafikiri ndio kuzima moto. Ndio PPE yale. Lakini kuna watu wamevaa yale pia hapo hapo yakafanya nini? Wamevaa yale maguo yaitwa PPE, ndio sio? Au kuna watu wamevaa nini? Mask. Tena mask si hizi tu za kwetu hizi, mask Ile mimaski utaona ina na madude ya kutoa mapumzi, utaona maana kama yale maski ya kwenye moto yale. Lakini hapa sasa ndio mpatakapo mimi. Wako watu wamevaa PPE na corona ikawafanya nini? Wako watu wamevaa mask na corona ikafanya nini? Suala, ilikuwaje? Hata mambo ni kadari ya Mungu, tukubaliana hiyo 100%. Wama qadarullaha haqa. Lakini tuendeni kwa hizi hizi sababu. Lipi lilowafanya wapate? Nilikuwa sina mimi na nikavaa na PPE. Sawa? Mimi sina na nimevaa na PPE. Kwa nini nipate corona? Je, ni ile nguo inayo? Nani atalijibu swala hili? Naam. Tamam, kula yusibana illa ma kataballahu lana. Mimi nimepanda yula mnara nikairusha. Tutaambiwa Mungu amemwandikia afe, lakini alifanya nini? Alijirusha. Ndiyo sio? Ndiyo, kula yusibana illa ma kataballahu. Mimi nimepanda yula mnara ule nikairusha kizungu. Tutanena kweli Mungu amemwandikia afe, lakini ilikuwaje? Alijirusha. Gari lipata ajali. Maanake hata wewe unaoielewa hii aya, lau kawa una rafiki yako umemwatia kitu tunishikia, ukiwa ukamwambia uwa ule ilikuwaje? Huizi kulna yusibana illa ma kataballahu lana. Na Mwenyezi Mungu ametuambia sisi ataka tuamiliane na sababu, na ndio akatuambia wala tulqu biaidikum. Sasa ikiwa mimi halitonipata ila aloliandika Mungu, hata nikiitia Mungu hakuandika litafanya nini? Litanipata? Lakini yeye mwenyewe Mungu ametukataza katika Qur'ani, wala tulqu biaidikum, usipeleke, usiiue mwenyewe, usipeleke mahala wayua hapa corona telo, sema ala yusibana illa ma kataballahu lana. La, tutakwambia wewe hujafahamu nususi za Qur'ani. Na ndio kaona Mtume swalla sallam aloielewa vizuri hii aya alisemaje? Kukiingia balaa mahala ambaye hako asiingie na aliyoko asifanye nini? Hayui kama kula yusibana illa ma kataballahu lana. Jawabu zuri, Mungu akubarikie na akuzidishie himma. Lakini umeweza kutupa ufafanuzi kwamba kuna watu pia waweza kufahamu tofauti hii aya. Naam, ulikuwa umeinua mkono. Ehe. Basi ndo lile lile jawabu. Haona kumbe tuko wingi, lakini alikuwa hatujuani. Huko atakaye kunisaidia? Haya, nitalijibu mimi mwenyewe. Yule alovaa PPE, PPE, manguo yule alovaa mask ilikuwaje akapata corona? Tutasema aliweza kutangamana na mwenye corona. Kwa hiyo madamu wewe utatangamana na mwenye corona, hata ukavaa nini, possibility ya kuweza kuipata iko. Lakini ikiwa wewe utakaa hata hutovaa PPE wala hutovaa chochote, lakini hutotangamana na wenye corona, hauwezekani kupata. Kwa hiyo kisababisha watu kupata corona ni kutangamana na mwenye. Tuko natija ya haya maelezo tutapata, ukitaka kuepukana na corona sitangamane. Basi hiyo ndio suluhisho. Kama kweli wewe yogopa corona sitanga, lakini ati kuvaa PPE, PPC, PPD, Si wako madaktari waliokuwa wavaa nini, wamekwenda hawakwenda na mai? Au hakuna jamani? Tena mwanzo walikuwa miskini ndio wendao kwa wingi. Mungu awahifadhi madaktari wetu. Kwa hiyo natija tulioipata, mtu kiwa kweli ataka kuiepusha na corona kisawa sawa, ile ni somehow ile kuvaa maski ni katika ndia, lakini bado suluhisho ni kufanya nini? Kukaa mbali, kujitenga. Sasa mada yangu ni nini?
Matatizo jamanini tulionayo leo haswa ya kifamilia, sababu ya msingi ni al-ikhtilat, kutangamana jinsi mbili, waume na wake, tukawa tutu kwa ufu. Miskini waiwa tutu kwa ufu si haba. Banafi waiwa tutu kwa ufu, basi uliza. Tutu kwa ufu ni chakula. Kuna chakula nkula tutu, ile ngano ikichemshwa huwa nkula nini? Tutu. Kisha kuna nazi hutiwa ikatangamanishwa na sukari. Sasa ile ngano ikitangamanishwa na nazi na sukari huwezi kuitambua tena ngano ni ipi wala nazi ni ipi. Sasa ndio Waswahili hukwambia tumekuwa tutu, Waarabu hukwambia hisin bisi, his na bis, tutu na ufu. Yaani utangamanishwa mpaka usitambue tutu ni ipi wala ufu ni upi. Ufu ni ile nazi. Nazi kabla haijakamuliwa ile hankulwa ufu. Sawa? Sasa liletao matatizo ya kijamii, ukamwona mume hamthamini tena mke, mke hufikiria mume mwingine. Sababu kubwa ya msingi ni al-ikhtilat baina aljinsaini. Je, Uislamu umekataza mwanamke kuweko mahala pa wanaume? Jamanini, kuna vitu viwili, kuna kukusanyikana, kuna na kutangamana. Twaweza tukasema timu mbili, sawa? Kwa mfano timu mbili, hii timu fulani na hii timu fulani. Hawa maadamu timu imekaa kivyake na hii timu imekaa kivyake, huneni wametangamana, utanena wamekusanyikana sehemu moja. Lakini sasa huyu wa timu hii kisha wa timu hii, yani zile timu mbili wamepangana, namba 1 huku, namba 1 huku, namba 2 huku, namba 2 wa timu nyingine. Yani wamefanya nini? Sasa hao waambiwa wametangamana. Kuna kutangamana na kukusanyika na kukusanyikana. Yani hata Kiswahili utamwambia mtu hela zikusanye, mwanzo zikusanye, kisha ndo utamwambia hela zitangamanishe. Chochote kilotangamana kimekusanyika, lakini si kila kilokusanyika kimefanya nini? Mwaweza mukakusanyika na musitangamane na wanawake. Wanaume waketi mbele, wanawake tutaambia mmekusanyikana au mmetangamana. Huko jamani, ni Kiswahili tamu. Kuna watu inenea tu hawajui kamwe. Ndo pale mtu anenapo maulidini watu hutangamana wake, kumbe wamekusanyana wake kwa waume, wanawake kivyake na wanaume. Na ukatangazwa, hey, mwenye ndevu angalia umeketi na nani wewe, kubali mawili, nyoa ndevu, vae shuga, uketi hoko au toka hoko, si kwako, kwa sababu hapa si mahala pa kufanya nini? Hapa ni mahala pa kufanya nini? Kukusanyikana. Sisi tumekuja kwenye mkusanyiko, hatukuja kwenye mtanganyiko. Sasa mwanamke hajakatazwa akusanyikane na mwanamume, alokatazwa ni kutangamana na mwanamume mpaka akajisahau kama yeye ni mwanamke, na wanaume wakajisahau kama wao ni wanaume. Na hili ndio liletao matatizo. Sijui mmenifahamu hapa. Leo, hata si leo, nafikiria ni mwaka ulikuwa 1962. Mimi siyazaliwa hapo kwa miaka 10 takriban. 1962 Amerika walilalamika kwamba wanajeshi wao wengi wana maradhi ya kisaikolojia, na maradhi yenyewe ni wana matamanio mingi sana.
Yani wale askari wao wakaenda mahala kokote, jambo la kwanza wao walikimbilialo ni ataharush aljinsi, raping. Wakachunguza nini wasababishao hii, wana chakula gani gani wanachokila. Kumbe ni kule kusoma kwao kwenye makoleji na mauniversity, siku zote waketizie wao wamefanya nini? Wametangamana na nani? Wamekuwa hawawezi tena kukosa wanawake. Sasa ile gap tu ya training, wakirudi ni kama ule mtu, ni kama sisi sasa yao hela weka chakula hapa, nani kipigania? Sasa yao weka chakula hapa, chakula chakuliwa, sio chakula cha kutukua. Cha kutukua ukiweka mifuko ya unga jamaa atakwenda nayo, lakini weka mahamri, weka nini, weka pale wewe dishi lina mahamri lina sambusa, nani atakupigania? Ndo nalo magharibi. Uangalie hali ya tu walitatua kwavu. Wewe umeshika watakuwekea, wewe ukiweka weka bakuli kavu nini? Ni kwamba tulikuwa na hamu nacho hichi, sasa ni wakati tumekipata, wate tukishambulie. Sasa wao vile walikuwa wameishi, manake wao wenyewe wasema, na mimi siyasemi haya kwa kuamini yaamini, lakini kuna watu hawana maelezo, hawana mwelekezo ila wa kimagharibi. Akisema filosofi wa kimagharibi, menena hoyo. Leo kuna watu ukimwambia Shakespeare asema jambo, kwambia Shakespeare bwana alikuwa na maneno, alikuwa na filosofa. Lakini ukimwambia Imam Ghazali, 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 anaitoa katika qala Allahu na qala Rasulu, bado hajawa muthaqaf, hajakuwa educated itakiwavo. Lakini atakao kutoa katika wasomi hawa hizi universities zinazojulikana, kwambia we hoyo basi Bernard Shaw, hoyo ndiye mwenyewe, hoyo ndo ana mistari hoyo. Wakasema kwa nini kuna nchi za Kiarabu ambazo kwamba zina wanajeshi hupati tatizo lao kama hili? Wakakuta hawa hawajui kutangamana na wanawake. Kwa hiyo ile gharizatul jinsia kwa wao haiko. Ameishi kwamba yeye katika saikolojia yake mwanamke ni mpaka umuoe. Mwanamke anakuja kwenye stage hizi, ni mamako ndiye anayemjua mwanzo, ni nyanyake alomzaa mama au alomzaa baba ndiye anayemjua, ni ukhti yake, ni khalati yake, ni shangazi yake. Baadaye sasa huja akajua huyu naye huyu sasa mwingine asokuwa katika hawa, huyu ni mke wangu. Lakini hajui kama kuna mwanamke ambaye kwamba yeye ajua kukaa naye karibu, ajua kutia story na yeye, ajua kupeana mikono na yeye, ajua kuhagiana na yeye, hajui hilo. Sasa lakini huyu wa magharibi huyu amelelewa namna hiyo na wakapewa kwamba urongo, kitu ukiwa nacho hapa huwezi kukifikiria, lakini mwanamke akiwekwa huko, wewe uko huku, saa zote uketizie ungawa umeshika kitabu hapa, fikira yako iko huko, na si kweli? Kwa hiyo tatizo jamanini, mimi niko kwenye hii field ya council takriban miaka 5 sasa. Tatizo lolote ukilisikia, ukiliulizia sababu ya msingi, utaambiwa tena, kwani ilikuwaje? Fulani amenichiti, ilikuwaje? Si wajua yule wafanya kazi naye pamoja. Utakuta ni sababu yao ilikuwa kwa nini? Ikhtilat, kutangamana. Ilikuwaje mke wako akatukuliwa na hoyo? Namwalika mara moja tu nyumbani. Alimwalika akaruhusu mkewe atangamane na nani? Na rafiki. Huwezi kukuta matatizo haya katika familia ambayo kwamba yenda katika ala wifqi manhajillah. Huwezi pata matatizo haya. Bal kuna watu walikuwa, manake umeona kule Hadhramuti, mashallah, mimi na ndugu yangu wa kiume, baba na mama pata, kuna zaidi, twende tukaoe ukhti wawili pata, mimi sitomuyua mke wake wala yeye hatonijua mke wangu.
Mke wake ni mke wake na mke wangu, hatuwezi kujuana. Sisi leo Waislamu wa huku tumeweza kuendelea mpaka twaweza haswa ikiwa tuko kwenye pati sasa, teza naye na mimi teza naye, la haula wala quwwata illa yako. Haya shemeji, na Waswahili kwambia shemeji, shemeji zimataa. Kama huyui maana yake ruhusu shemeji tu wewe. Ukiona taa zimezima usiseme yo laini moja imepotea. Na viswa tumi ndima twazisikia, lakini sema wale naye wale hawana mila, hawana dasturi. Sikukosa mila, sikukosa dasturi, ni kukosa kukhalifu sharia ya nani? Allah. Yoyote atakaye kukhalifu sharia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima itamfikia ambalo kwamba halitomridhisha hapa duniani na halitomridhisha kesho akhira. Ni wangapi leo wamewachana na wake zao, wengine wameatana na waume zao, wengine wameteta na ndugu zao, wengine wameteta na wajomba zao. Maana nyingine ni hayo, mjombangu amenitukua ami yangu, shangazi yako, shangazi yangu iye we mjombangu, mi mjombangu. Maana yeye kuwa ni mjombangu kwamba yeye ndugu yake nani? Kisha ati na mke wake pia ni shangazi yangu. Hata tutaweza sasa? Au ami yangu anitukue anambie shangazi yako huyo. Sasa wewe ami yangu, ndugu yako wewe huwa shangazi yangu, upata hiyo wewe umemwoa ndugu yako? Mtu wa ami yako kwa vipi kwamba ndugu yake nani? Babako, si ndio? Si ndio ami? Maana yake sisi Kiswahili pia ami hakuna jina lingine. Afadhali khal hunena mjomba. Somalo itaadhiro na wabarawa? Ha? Wabarawa nalo jina. Mia? Amia. Haya, wakiwa wawili ya 200. Sasa mimi nikikuita wewe ami, yamaanisha wewe ni ndugu yake babangu, na kila ndugu yako wewe wa kike ni shangazi yangu. Sasa wewe na wewe mke wako pia ni shangazi yangu. Hela kimantiki ni vipi? Sasa wewe wanitukua mimi kama mtoto wa ndugu yako, kisha anambia mke wako huyu shangazi yako bwana, huyu bwana mtoto wa brother huyu, sawa, mheshimu sana shangazi yako. Utoka ukaniatia mimi na shangazi. Ah, sawa, subiri natija. Kisha ulalamika halina adabu. Ulikosa wewe adabu. Alikosa adabu wa kwanza ni nani? Mimi nimekukosea wewe adabu, wewe ulikosea adabu Mungu. Kwa nini ukaniata mimi na mkeo? Kosa la nani? Hatumwambii huyo alofanya haya ni sawa, lakini ulipoanza wewe kukosea ndio umefungua ndia. Jamanini, Mwenyezi Mungu hakuumba, hajaumba shahwa kwa mwanadamu ya kutamani shetani. Haijawa kwamba sisi tuna shahwa, tuna matamanio, tunamtamani shetani ha. Lakini zuyina linnasi hubbu shahawati, shahwa tuliowekewa sisi nkutamani wanawake, na opposite result, shahwa waliowekewa wanawake nkututamani sisi. Namna sisi tunavyowatamani wao na wao wanatutamani sisi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakujalia shahwa yoyote ila ameiwekea njia iliyokuwa safi ya kuweza kuifikia. Yani kuna mkondo mzuri ukiufuata hauna tatizo, hauna shida, utafikia katika yale matamanio. Ila shetani haridhiki kukuona wewe wafuata ndia ya Mwenyezi Mungu. Alitupa ahadi, wala ghuyannahum wala udhillannahum. Bas ahadi niyo. Yani shetani hana raha, mmekufanya nini mimi? Basi tu taingia yeye mimi motoni pweke. Kifo cha wingi ni harusi, tutaingia kwa wingi. Subhanallah. Na hajaona shabaka Nyavu nzuri ya kumwindia mwanadamu wa kiume kama mwanamke, na nyavu nzuri ya kumwindia mwanadamu wa kike kama mwanamume. Wajua sisi husema wanawake ni fitna kwetu sisi, na sisi ni pia ni fitna kwa nani? Kwa wanawake. Ziko kote, both side. Yani vile ninavyozungumza kusema usikubali wewe ukamtukua ambaye si maharimu yako ukampeleka kwa familia yako. Na wao wanawake pia, mke ana haki kukwambia huyu nani? Ah, mtoto wa brother, usiniletee hapa. Ah, vipi wewe wakati? Ah, huyu si maharimu yangu, huyu si maharimu yangu. Kadhalika na yeye uona sasa, si wewe utaanza hivyo, na yeye mke wako atakuja kwambie mtoto wa sister huyu, hey, mwamkie ami yako. Hey, kumbe kitoto kizuri, mshinda khalati yake. Haya, hujaona wewe akapigwa chini huyu akatukuliwa ule. Yalianza vipi? Atasahuli. Na angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maamrisho, jambo lolote alilotuamrisha tufanye, ametuambia fala ta'taduha, tilka hududullahi fala ta'taduha. Maamrisho ni haya, swala ni tano, usizidishe basi. Lakini makatazo hakutuambia musifanye, alituambia tilka hududullahi fala takarabuha. Wakati mahala kuna waya ya umeme zimewekwa, zile waya kubwa zile zinaitwaje? High voltage, sawa? Zile high voltage ambayo yatakiwa mtu asikurubie, haiandikwi please usishike hizi nyaya, utaambiwa usipite kuwa mbali, keep distance. Unaona wakati sasa wa corona huambiwi usimsalimie, keep distance, manake hatari, ile miale yake ni hatari. Na ndio Mwenyezi Mungu kitambo kwenye Qur'ani hajasema musifanye, fala takarabuha. Hii introduction. Mimi ushangaa mtu akamuintroduce mke wake kwa marafiki. Introduct gari lako, hili gari langu, hii nyumba yangu, hii kazi yangu, hii office. Mke hajulishwi. Kitambulisho hicho mwanza hapa. Mwenyezi Mungu amekwambia kitambo, tilka hududullahi fala taqrabuha. Sasa wewe umemshamjulisha mtu mke wako, wewe ukuzionga, boss, nimekujulisha tu mara moja tu, amekuwa saa zote uniangalia mke wangu, alikuwa unataka iye wewe, si nimekuona wewe humo, tatukuaje mke wako mjulishe watu? Wewe kweli mume kisawasawa na mke mwenyewe, shemeji karibu si nyumbani, ha, mume halimo na mke hamo zaidi. Mwambie la, mume wangu tafadhali usinijulishe kwa watu. Lakini utakuta na mijike mingine nayo, huyu sijui classmate wangu tusoma pamoja, sijui atamuitaje tena rafiki yake, shemeji yako ndo huyu, ukimwona bwana akipita kwa huko bwana, mpe naye maji ya kunywa. Mpe maji ya kunywa kisha usije ukalalamika. Na watu wengine wana tabia mbaya. Ulianza wewe tabia mbaya. Wallahi viswa vingi vilotokea, rafiki kumchiti kwa lugha yao, lakini ni lugha hutumika, amenichiti. Kumbe aloanza kuchiti ni yeye. Kwa nini wewe umuintroduce mumeo kwa watu majinabia? Ukipata kiswa cha ndugu wawili, baba na mama, mmepokonywa mume, nina amenipokonya mume wangu, mimi na yeye kufa kutozikana. Amefanya kosa gani? Amenipokonya mume wangu, si wewe uliompa? Alipata iye hoyo akakupokonya wewe, kama alikuwa huonekani wewe na yeye. Yeye hakuoni wewe, alipata iye akakutukua. Sasa sharia haijamkataza mwanamke kwamba basi mwanamke asitoke asifanye kazi, la, lakini atoke kama mwanamke. Kwa hiyo wanawake wengine siku hizi Hawendi kufanya kazi, yani hawendi kuifanya kazi, henda wao kuwa ndio kazi. Poleni, ni madada zetu, ni mamama zetu, ni mabinti zetu, lakini hii ndio hakika. Jamanini, kazi na uniform ziko, kuna umuhimu gani wa uniform ya mwanamke na kazi kama sikumzanya yeye mwanamke? Na angalau wameambiwa sasa, sisi bwana hapa kazini kwetu lazima tuendana nini na kala. Mwambie vaa shuga hilo uchache, si rangi wewe, si mwataka rangi ya green? Vaa shuga la rangi ya green ukiwa hapa, ukitoka vaa lako leusi. Wewe ni rangi yenu nyinyi nyekundu, nyi polisi rangi yenu nini buluu, vaa rangi ya buluu ukiwa hapa. Sisi tunataka tukuone una shepu gani. Wallahi alazim, hapa hapa Mombasa mtu amenielezea na ambaye anathika, anambia sisi njoo na certificate yoyote, ikiwa huna uzuri certificate hazina maana. Mwanzo ni mvuto, sio mtu akizungumza naye amefunga mato uangaliliki. Taka mtu akia pale tena wafundishwe smile smile kidogo, tabasamu. Yaani mimi hujizanya, mimi huzanya kampuni. Yeye atakununua mimi, atakununua kampuni. Yate kampuni smile, weka bidhaa nzuri, weka bidhaa yani bidhaa rahisi. Lakini wewe unataka mimi nimvutie mtu mimi kwa kusmile, kwa kutekateka naye, kwa kumtilia chai, mwisho utaambiwa mpapase papase maungo akubali. Kampuni za Kiislamu na vijana wa Kiislamu, na sisi takuwa hii hakuna kazi, hakuna kazi. Twendeni. Subhanallah, hatari, hatari sana. Leo utakuta huyu humwambia mke wake usifanye hivi, huyu humwambia mume wake na wewe usifanye hivi. Maana ayuwa mume akaenda kazini kule, story, urafiki, uhusiano, ukaribu, watu wamefika hadi mpaka kuweza kupigana na mabega namna hii. Walianza wakasalimiana. Subhanallah, subhanallah. Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat, matatizo ni kwa tumo letu sisi wenyewe. Shetani kazi yake tazyini alharami linnas. Shetani hawezi kuja kukwambia wewe una mke hakuna mlimwenguni. Atakwambia oh, lakini umemuona mke wa rafiki yako. Wewe dai umeoa eh? Angalia chuma cha fulani kile. Angalia chuma. Basi. Ndio kazi yake. Shetani hakuoneshi mke wako ni mzuri. Hakuoneshi hata siku moja. Kwa sababu ukishakukinae na mke wako atakupata wapi tena? Yaani wewe ukiingia kazini kitu cha kwanza utataka kuiona na wale wanawake waliokuwa pale. Wewe usikuna wanaume mbona huwataki kuwaiua? Sister salama, mama zuri, mzima, una neno, tuko pamoja. Haya, kwa kuna jambo lolote utanifundisha. Mwambie mwanamume akufundisha. Wewe ufundishwa na wanawake tu. Jamanini, Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakutupa sisi mimba kuyua sisi hatuwezi kuketi majumbani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hakumpa mwanamke mimba kwamba mwanamke, amempa mimba mwanamke kwamba mwanamke ndio aweza kukaa wapi? Kulea. Lakini ilikuwa kwani sisi tungebeba mimba hivi hivi ukawa umebeba? Si kuna wanaume wana mitumbo? Jalieni mimba ile. Kwani ile mwanamume likiwa na tumbo tutaliita mwanamke? Jamani, hakuna wanaume wana mijitumbo kweli kweli baba. Tena hata ushindo wenye mimba hakuna. Mtu kamuona baba kwenye kiti cha ndege kile haingii mpaka ukombea wewe songeza kiti chako mbe. Hichi kiti kimesimama nataka nruku wewe. Hapiti kwa lile tumbo. Au hamuona watu hao? Sasa poleni, lakini nukta ni itakao nini? Ukubwa wa mimba ni ule ule. Mungu angekuwa aweza Na anaoweza sisi tubebe mimba na sisi tufanye nini? Lakini hatujua kama kuna transmission, kama kuna nini sijui ya kuweza kukaa ndani ya nyumba. Sisi kwetu hakuna hiyo. Lakini mwanamke aweza na aielewa. Wajua kulea, we mwanamume soma mpaka university, si mwanamke kimaumbile tu, si mwanamke kwa sababu wewe umekwenda kutafuta kitu hakiko, mwanamke tayari kile kitu kiko. Ndio kama siku moja mimi niliwahi kuzungumza nikasema, sisi vijana wa pwani kutufundisha kazi ya Kenya Navy yataka wiki moja siku nyingi, kwa sababu maumbile yetu sisi ni samaki. Lakini wewe utukue mtu wiki nzima, wewe fanya hivi, fanya hivi, fanya mkono hivi, na mwezi mzima, kila ukimtia maini yeye na nanga yeye uzama haraka. Afadhali ile nanga uchelewa, kama huhisi nanga nini, na wewe pia nanga. Banafi nanga wejua si haba. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalaluhu wa Ta'ala ta'azamatu, mpangilio aliopanga ni kuwa waqarna fi buyutikunna, ketini majumbani mwenu, wala tabarrajna tabarruj aljahiliyati alula, musitoke kama wale wa zamani wakawa na matatizo. Je, muradi asitoke, asitoke, yani usitoke, ila ukitoka ujielewe wewe ni nani. Wajua tatizo la mwanamke hujisahau, akisha kutoka huona yeye siye tena ule wa nyumbani. Wewe toka, jua lilokutoa ni dharura, lakini wewe ni ule ule wa wapi? Wa nyumbani. Kutakuwa hakuna tatizo. Wako wanawake Mwenyezi Mungu awakithirishe, atatoka lengo lake ni kazi, ende kazini, arudi kazini, hana kutaka kumjulia huyu mvipi, hana kutaka kumjulia huyu mvipi. Ye kazini impekao ni kazi, na akiwa kazini ilomweka ni kazi, na akitoka kazini ilomtoa ni kazi. Hana taka kujua huyu, ataka kujua na ule, ataka la, la, la. Kuna watu kazini hawana hata time ya kutia story, na ndio itakiwao. Lakini kuna watu akiingia kazini, hanipe vipi, habari ya weekend, tujaonana kuanzia Friday. Yeye na mwanamume huyo, yeye na mumewe hawaulizani akirudi nyumbani yao. Kwa nini? Shetani kazi yake ni kutazini haram linnas. Basi ujione wewe wapenda story, tena atajijengea na hoja. Wallahi shemeji, mke wako yu enjoy, wamtilisha story kweli, manake mtu wa mastori. Mimi nitamani mume wangu atie story kama yeye. Sasa huyu ashajua kwamba huyu apenda nini story, na ule aseme mi pia na mke wangu sitii story, mke wangu na mimi angepata hoyo mume wako, mimi ningekupata kama wewe, wewe wapenda story na mimi napenda. Tumekuwa tupenda story, kuna na mingine tutayapenda. Umeona? Umeona? Yaja hivyo. Yaja yaanza ima namna hini au ni mfano wa namna hini. Sasa ikiwa yule mume ni muhadhab atapiga udhu billahi, ikiwa mke ni muhadhaba atapiga udhu billahi. Lakini ikiwa sasa matatizo sasa shetani awatukue, ndio khalas. La ilaha illallah. Kila mtu Mwenyezi Mungu amempa kazi ambayo kwamba kwake yeye ndiye imespecialize kwa huyo. Mwanamke ana kazi yake kama mwanamke, na mwanamume ana kazi yake kama mwanamume. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alijiwa na sahaba akamwambia, Rasulullah, mke wangu enda hija, wa inni qad kutibtu aljihada au iktatabtu aljihada, nimejiandikisha kwenda jihadi. Na jihadi sisi twajua ndio dhirwatu sanami hadha din, yani kilele cha mambo ya dini ni jihadi. Kilele, hakuna amali ipitao juu ya Dhirwatu sanam, yani ndio ile sisi huita nundu. Mwajua nundu? Ule ngamia au ng'ombe si wana nundu? Je, kuna kitu huwa yula nundu? Wayua nundu. Ile nundu, kuna kitu ipitao ile nundu? Maanake ile nundu ndio huwa iko juu kabisa. Sasa juu kabisa katika Uislamu ni jihadi. Huyu sahaba amwambia Rasulullah, mke wangu endao hija na mimi nimejiandikisha kwenda kwenye jihadi. Mtume swalla sallam amuuliza, amaa hadhi mahramin, ana maharimu? Mwambia la ya Rasulullah. Mtume amwambia la, usiende hija, nenda kampeke mke wako. Usiende jihadi, nenda kampeke mke wako wapi? Hija. Yeo bro, ukipata trip ya Nairobi niambia na wife wangu nitakaompeleke. Ha? Akutukulie mke hapa mpaka Nairobi. Hata kama uvezi embaza mswahafu simpe. Mtume amkataza mtu wata jihadi mpeke. Wallahi jamanini, haya mambo haya sio na madogo. Nenda naye. Yani ye atatoka ye na mke wako tu. Tena dume lisivyokuwa na haya, humwambia ule rafiki yake, angata kupa company ndiani. Yani mke wangu ndo atoe company. Licha kuna gari na sende, licha yuenda tu, hata kama nkuzika, hata kama nkutibiwa, mnabaki hapa hapa. Jamani, ni ghera katika dini, ghera. Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia, man mata walam yaghzu au walam yuhaddith nafsahu bighazwin mata ala shu'batin minan nifaq. Angalia umuhimu wa jihadi. Yani wewe ikiwa umekufa hukuwahi kupigana jihadi au hukuwahi kuitamka, kuitia katika nia yako, yani kuweka katika moyo wako siku moja na mimi mpigane jihadi, lakini mimi ndio kuelezea masala ya kupigana jihadi nini maana masala ya kupigana. Je, ni kuua? Makusudi ya jihadi ni kuua? Kwani mitume imeitwa kutia watu motoni? Jihadi makusudi yake ni kumtongoza mtu atoke kwenye ukafiri aingie kwenye, hiyo ndo maana yake, haina maana nyingine, haina maana nyingine. Sasa mbona kulikuwa watu wamepigana? Walipigwa. Angalia Qur'ani imesemaje, udhina lilladhina udhina, mumeruhusiwa sasa wale ambao kwamba wamepigwa, ruhusa self defense. Hakuna vita katika Uislamu utavipata vilianza. Wewe angalia vita vya Badri, ni Makureshi walitoka Maka wakaja paka Badri. Badri na Madina kilomita 80 tu, lakini Badri na Maka. Vita vya Uhudi walitoka Maka wakaja paka Uhudi. Badri na Maka ni kilomita 150. Badri na Uhudi ndio kilomita hata zifiki 30, sijui ni 40. Zote wametoka huko. Ghazwatul Ahzabi ndani ya Madina waliwazunguka wale wakafukua shimo. Sasa ukakuta kwamba lengo na madhumuni ni kuweza kumswarifu huyo ambaye kwamba si Muislamu, vipi abadilike awe Muislamu, la ghair. Na hakuna thawabu zozote zishindao kama kumsilimisha mtu. Ingekuwa thawabu ya kuua ni nyingi zaidi. Kama ilikuwa muhimu wa jihadi kuua, ingekuwa kuwa kafiri ina thawabu kuliko kusilimisha. Tuko jamanini hapa? Thawabu ya kusilimisha haifanani na thawabu yoyote. Sasa kama thawabu ya kusilimisha ni kubwa kushinda kuua, imekuwa kusilimisha bora au kuua bora? Jamani, ni muko na mimi? Asilimishao hupata thawabu nyingi, au wao? Hakuna thawabu za kuua, hakuna thawabu za kuua kwamba wewe umeua. Iko ruksa ya kuua kwa atakaye kukuua, lakini thawabu kubwa katika Uislamu, ya Ali la an yahdi Allahu bika. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amtuma Sayyidina Ali ende Khaibara. Khaibar ni kama mtu sasa hivi kuwe kuna kiongozi wa Kiislamu Amtume Jerusalem. Tunashaka sisi Waislamu kwamba wale Mayahudi wa Jerusalem wakorofi sana? Tunashaka? Hatuna shaka. Lakini Mtume amwambia ukenda hoko, la an yahdi Allahu bika rajulan wahid, ikiwa Mungu atakupa nafasi umuongoze mtu mmoja tu, khairul laka min humurin, ni bora kuliko kutoa sadaka mali mekundu yoyote. Sasa Mtume kama ampa fikra kwamba usikimbilie kufanya nini? Kuua, kimbilia kufanya nini? Kusilimisha. Leo vijana sasa hamu yao kwambia wataka kwenda kuifundisha kuua. Wewe hukuweza kumsilimisha, hukuweza kusilimisha. Na alhamdulillah hapa Kenya, wewe simamishe yote uve salaba, mwambie boss, habari yako, nitaka usilimu. Atakupiga ngumi? Atakwambia sawa au atakwambia sore, au sio? Alhamdulillah hapa Kenya wewe mgoje, wewe keti ndani ya kanisa, ngoja ule baba, baba sisi ndo mama ndo father ndo mother, akitoka mother yenu ni upi? Ndo huyu mother, habari yako mzuri, silimu. Hatakupiga, atakwambia sorry my child, sorry. Lakini wewe hujawahi kumtongoza mtu atake asilimu, wataka kwenda kumuua. Si umtongoze angalau, atikisha wewe waielewa sana dini, una hamasa. Dini yataka ihsas, sio hamas. Ihsas, kuhisi. Dini iliundwa kivipi? Naam. Sasa juu la kuwa Mtume swalla sallam atuonesha umuhimu wa jihadi, lakini sikiza jamanini, sitaki nifahamike mimi nakataza wanawake kufanya kazi, nakataza wanawake kutoka. Mimi nakataza wanawake kukusanyikana, la kutangamana sawa. Na itakuja nimalizie hapa nukta hii kisha niwaambie haya, huyu mwanamke ikiwa atatoka yatakiwa vipi? Sikiliza hichi kisa. Safari moja alikuja mwanamke akiitwa Zainab kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, wanaume yule Zainab yazungumza na Mtume, Mtume hamwangalii, amwambia ya Rasulullah, wanaume waume zetu, yani waume zetu henda wakaswali swala za jamaa, sisi hatuna jamaa. Henda wakaswali swala za juma, sisi hatuna swala za juma. Henda wakaswali swala za Idi, sisi hatuna swala za Idi. Kwa lugha sasa ingekuwa henda kwenye witri, henda kwenye tahajudi, sisi tuketizie majumbani tu. Wanaume henda kwenye jihadi, ima wakauawa wakaingia peponi kwamba mashahidi, au wakarudi kwenye jihadi na ghanima. Sisi wanawake tuketizie tu, kazi yetu kufunga zikuba basi, hatuna lingine, na kwenda saluni. Kuna kubwa zaidi? Fama lana ma'ashara an-nisa, na sisi twataka kheri. Hawa wanaume hupata kwenye swala za jamaa saa zote wendao wao, swala za Ijumaa wendao wao. Sisi ni nadira, ni mpaka mtu ameolewa labda hana vijana. Ukiwa na vijana zamani hakuna mwenye maid, hakuna mwenye mfanyikazi. Sisi tumekulia familia na wazazi humimina huyu akimimina huyu, akiea yeye mwenyewe, hana sijui yaya, sijui maid, sijui mfanyikazi, sijui dada, sijui nani, hakuna. Tumeoa na mama zetu, na ndio yeye ikawa mtu mamake ndio kila ina kitu. Lakini hawa ulize hawa wake zetu, ukwambia vijana sasa hawana imani. Ninyi mlikosa imani mkawa kwa vijana zenu mkawapa wafanyikazi. Mtakayo watakuwa na imani na wafanyikazi, watakuwa na imani na nyinyi. Lakini tuulizeni sisi, we hakuna kama, hakuna ni mama tu, sio kama, hakuna ni mama tu. Hiyo kama pia haifai. Hakuna ni mama tu, kwa sababu ndio tuliokuwa naye ni mama tu. Wewe unenapo hakuna kama, kwamba kuna mwingine alikuwa anataka kujaribu kufanya nini? Kumfananisha. Ni mama au ni ule mfanyikazi? Maanake mfanyikazi ndo saa zote uko na wewe.
Sasa lakini ni mama ni mfanyikazi, ama sisi hatuna, hakuna, ni mama tu. Sio kama ni mama tu. Sasa huyu mwanamke amuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, hana sisi tu, famalana min al-ajri thawabu, tutapata thawabu gani? Sisi tukatizia watumikia waume zetu tu, ni kuwapikia wao, lakini na sisi tunataka thawabu. Haya masala ya kupikiana, ya kupigiana pasi, masala mbali, thawabu. Kwa nini sisi wanawake tuko nyuma? Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzo aliwazungukia, akawazungukia masahaba, akamwambia, mumewahi kusikia mwanamke hodari katika kuulizia kama huyu? Mumewahi nyinyi? Manake huyu mwanamke hodari sana kuulizia. Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa akamwambia, insarifi ayatuha almar'a, rudi wewe mwanamke, si wewe umekuja? Manake yule alimwambia ana mandubatun nisaa ilaika, mimi nimekuja ni representative wa wanawake, kwa lugha yetu ya leo women rep. Mimi nawakilisha wanawake kwa yapi? Kwenye ufisadi? Wanawake kila mmoja atakujua thawabu atapata vipi katika vipi atakuwa karibu na Mola wake. Amwambia insarifi ayatuha almar'a wa'lami man waraaki, nenda kawaambia hao wa nyuma, hao wanawake wengine walokutuma, anna husna tabauli ihdakunna li zawjiha, kwamba uhodari wa kumtumikia mumewe, kawa ni hodari namna kumtumikia mumewe, wa talabiha mardhatihi, na kutaka kwake apate radhi za mume, ya'dilu aljihada, ya'dilu takbiratan fi sabilillah, ni mfano walingana na kusema Allahu Akbar. Yani ile watu wakiwa kwenye zito sikia takbir, wajua ule neno takbir huhamasisha watu. Sasa neno ni mfano wake kama ile takbir katika sabilillah, wa takbiratun fi sabilillahi, na hiyo takbira katika sabilillahi ina thawabu kushinda Jabal Uhud. Riwaya nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia lafifu mighzali ahadikum, kule kufua, kule kufuma, kule kushona mmoja wenu yani kwa lugha pana, kule kukaa kumwandalia mumewe, sawa iwe chakula, sawa iwe nini, sawa iwe nini, ni kama kufanya jambo kama hili. Yula kuwa kulikuwa wako wafanyabiashara wakati wa Mtume swalla sallam, wanawake mmoja ni Nana Khadija amefanya biashara, na mbali ya Nana Khadija wako wanawake wengine hawakukatazwa, lakini wao walikuwa hawatangamani na wanaume. Wanawake walikia wakati wa Mtume swalla sallam kusikiliza darasa, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam msikitini kwake mpaka leo kuna mlango waitwa Babu Nisa. Kuna babu ule aliuweka Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona katika kutoka hapa mbona zikumbo nzingi, maanake wewe nenda mahala kokote ambako kuingia kuna mpangilio wa corona, lakini kutoka shauri zenu, kauaneni wenyewe. Huwa kwenye kuingia tu, kuingia tu, lakini kutoka uwanani, shauri zenu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona wakati wa kutoka kuswali hakuna ajabu sisi Waislamu sijui nini, tukiingia msikitini uingia kwa nidhamu, angalia wakati wa kutoka. Na wewe wenyewe watu wazima, mambo kuvaa viatu pale kwenye ngazi, shuka mpaka tini, mutakuwa kutolewa meno. Watu hawana imani, hawataki kuyua, utafikiri si utoka motoni na ni mtu toka msikitini. Ajabu sisi wallahi, hii misikiti hutuchoma. Sasa Mtume swalla sallam akamwambia la, yasiwe namna hii. Huu mlango waekeni nani? Wanawake. Basi huu hakuna tena mtu kuutumia, huu utakuwa ukitumika na nani? Wanawake peke yake. Ndio asli ule mlango ukaitwa Babu Nisa. Alopoint ule mlango ni Mtume swalla sallam, ili wanawake wawe na sehemu yao ya kuingilia, ili wanawake wawe na sehemu yao ya kufanya nini? Kutokea.
Leo nenda wewe mahala popote paida ipo kuna dini, huko mlango wa kike na wanaume. Feri huko? Yaani feri kuna mlango wa wanawake mbali na wanaume mbali? Watangamana. Nyinyi social distance mtawekewa kila mahala ila feri. Twendeni tu. Naam. Sasa mwanamke yatakiwa awe vipi katika shughuli zake? Haswa ikiwa zile shughuli ni lazima apambane na nini? Na wanaume. Wajua Mwenyezi Mungu amejalia mume apenda mke na mke apenda mwanamume, mwanamume ampenda mwanamke na mwanamume ampenda na mwanamke ampenda mwanamume. Lakini kuna vitu hivi mwanamume akivipata huona ndio amepata mwanamke, na kuna vitu mwanamke akivipata huona ampata mwanamume. Katika zitu ambazo kwamba humfanya mwanamume sana avutikiwe na mwanamke, kila mwanamume, haya haya haya. Kila mwanamke akiwa na haya, mwanamume huvutikiwa sana. Ule mwanamume yuwa wanaume. Angalia jamanini, kuna nguo za graduation, mwanahitaji ha? Ni kwa D, ni kwa G? G graduation, ha? Haya, mtu akivaa zile nguo si huyu huyu amemaliza kufanya nini? Pengine halikusoma kamwe, lakini zile nguo za dulisha huyu amefanya, yuko kwenye nini? Pengine limefeli ni yeye, lilikuwa halihudhuri, pengine limefukuzwa kamwe, lakini wendani wake yeye ana graduation na yeye akafanya nini? Akavaa akenda. Lakini wewe utaweza kumuiua? Lipi lilokufanya wewe unene huyu uko kwenye graduation? Ah, ni nguo. Hii nguo ndo mfanya mwanamke aonekane huyu ana heshima. Ile nguo tu. Pengine mkorofi, hakuna mwanamke mkorofi kama yeye, lakini nguo imetufanya tumfanye huyu mwanamke ana nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambiaje? Aliwaambia wale wana qul lil ya ayuha nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina, hawafanyeni hao, akamwambia yudinina alaihinna dhalika adna an yu'rafna, natija fala, hakuna vao nguo za heshima akaudhiwa, hakuna, haiyatokea wala haitotokea ila ikhalifu nas. Na mwanamke aelezea asema amevaa jilbabu kwa uwanawali wake, hakuwahi hata kusalimiwa na wanaume. Yani amevaa jilbabu, sisi huita manguo ya junjuni, yani mwanamke hata humuelewi huyu, huona haoni, mweupe mweusi. Asema mmevaa jilbabu kwa wanawali wangu wote, sikuwahi hata kusalimiwa. Nimeolewa, mume wangu akanambia hataki mavazi hayo, kila siku utongozwa huko. Habari ni hiyo. Ameolewa sasa na jamaa wajua kwamba ameolewa, maana saa ingine hupitana nani na mume wake, lakini asipopita na mume wake asikia dadake vipi, karibu dadake. Mahala ni pale pale nilikipita mimi mwanamwali, hakuna alonitongoza, walikiheshimu ile nguo. Leo nina ndoa kwa juu, hawaheshimu ile ndoa kwa sababu juu la kuwa mimi nina ndoa, lakini nguo ninazozivaa hazinipi heshima ya kuheshimiwa. Na yeo hapa Mombasa tunao wanawake wa kujiuza, wengine huvaa mashuga, hata si watu wa mashuga, lakini wewe ukiona utanena si ngoma gani ile, na haiyambo katiti, si kama ule alokuwa. Manake ule mmoja siku moja alimwambia baba, msichana alimwambia babake, baba, kwani haya mashuga umuhimu wake ni nini? Muhimu bwana, we mwenyewe bwana. Akamwambia sawa, kuna neno. Ule kijana akawa alikuwa apenda sana chakuleti, kama vijana ya kwetu. Maradhi yalioenea sana ya mili ni zitu ziwili, soda na machakuleti.
Usitafute kitu cha tatu. Soda na machokoleti hizi tukiweza kuziavoid sisi, haswa ukifunga. Kuna watu hawawezi kufungua mwadhini mpaka soda. Hawa ndio haraka kupata maradhi ya figo, haraka kupata maradhi ya figo. Usifuturu na juice, usifuturu na juice, futuru na mai safi. Sasa ule kijana akawapenda sana chokoleti. Siku hiyo ule baba akaya na chokoleti mbili, moja iko ndani ya pakiti, moja iko wazi wazi, na ile iko wazi wazi ina na maloza, ina na manjugu, ina lakini iko wazi. Akamwambia, mwanangu, hii sijui yaonesha ni nzuri, lakini sijui kampuni, kwa sababu sikuipata iko ndani ya nini, tuko haiko ndani ya pakiti. Ah, baba nitakulaje? Kaintambawa na tungu, kama imeguswa na nzi, kama ilikuwa ndani ya tupa, lakini siwezi. Kwani na nini? Kwani hii ukifungua, kwani wewe hii utaila na karatasi? Hii iliyoko ndani ya karatasi utaila na karatasi, mwisho wa kwisha utafanya nini? Utaifungua. Ah, lakini baba hii naijua iko safe. Akamwambia ndio ule mwanamke avao buibui uko safe. Ule mwanamke aliyoko ndani ya buibui huwa yuko na wewe usiokuwa ndani ya buibui. Ndio mfano wa hii paramandi isokuwa ndani ya mfuko, waweza kuwa imetambawa na tungu, imetambawa na kunguni, pengine imerambwa na panya haswa, ukila ule kipindupindu au mjiskafiri. Umeona? Sasa vazi lina umuhimu haswa kwa mwanamke. Hakikisha wewe mwanamke wako, binti yako yuwatoka na vazi gani? Na vazi la mwanamke muhimu sifa mbili, lisiwe na mambo mawili: alla tasif wala tashif. Alla tasif wala tashif, manake lisiwe transparent na lisiwe tight. Hakikisha buibui lolote likiwa na hizi ila mbili, ndio ila za msingi, si buibui, alifai kuitwa buibui. Lisisifu wala lisiwe transparent. Kusifu ni maana hiyo, maana yake angalia, angalia figa baba, angalia kifua baba. Sasa faida yake nini? Taka mtu asiwe huyo anacho kifua au hana, nkifua kile nkiuno hayui kamwe. Maana yake akisimama waweza kuja kwa nyuma, asalamu alaykum bibi, nisaidie na mimi, kumbe wewe kumesimamia maungoni. Lakini tuulize leo, ndiyo mabuibui? Bal wanazuoni wakatwambia hata likiwa ni lile fadhfadh pana na zito, halionyeshi si transparent, lakini ni kala ambayo haikuzoeleka, watu watajua hii kala hii buibui hili ni fulani. Tayari ushakuwa wewe umekuwa ni mtu ambaye kwamba umefanya nini? Umejipoint. Mke wake ustadhi ule, mmejuaje? Ale buibui ni yetu avao. Wewe lengo dhalika adna an yu'rafna fala yudhena, hutakiwi wewe utambulikane. Sasa akiwa buibui lile hakuna avao ila ni wewe, umetambulisha kutambulisha, na lengo ni wewe usitambulikane. Wajua atakawelewa wanawake wakitembea wakikupita hata hujui kama mke wako uko pale, lakini safari za jamaa mwenda bibie yani akitokea tu umemtambua. Yatakata usiwe Mungu, mume wangu leo nakuona wateka peke yako ndiani, uniona wapi? Ah, pale kwani hukunitambua? Ah, nitakutambua vipi mke wangu vaavo? Ewa. Na kuna wengine subhanallah, humwambia mke wake usijifinike sana bwana, wasichana wachafu wachafu wote wajifinika. Sasa wewe yani tukijalia watu wote wakawa kila vao shuga henda kufanya mabaya, utamkataza mke wako avae shuga? La, kalimatu haqqin urida biha batil. Shuga limewekwa ni heshima, huyu amelitumia mahala sipo. Ina maana leo ikiwa wenda disco wote uvaa kando, mashekhe tuye misikitini na pencil, tutawaambia wametumia mavazi mahala sipo. Na wewe usimkataze mke wako kujifinika, usikataze mke wako kujistiri, kwamba kuna watu hujistiri na hujifinika na hutumia hii stara ni kwa mpangilio mbaya. Kadhalika kusalimiana, Mwanamke hakuna namna, hakuna njia mwanamke ameruhusiwa kumsalimia na kusudia kusalimiana, kupeana, sio salamu alaikum. Kwanza mwanamke hamwanzii mwanamume salamu kabisa. Hakuna sunna mwanamke kumpigia mwanamume salamu, hakuna hiyo, haiyawekwa, itakuwa ni yako na ibilisi. Mwanamke hasalimii, mwanamke hufanya nini? Husalim. Na akisalimiwa huangalia yule alomsalimia, sio dada yake, basi siujibu hiyo ya Kiislamu hiyo, hiyo yako si ya Kiislamu hiyo. Kwani wewe utoa jamani, lengo la kutoa salamu nini? Lengo la kutoa salamu nini? Lengo la kutoa salamu nini? Banafi, wewe ukimsalimia mtu lengo lako nini? Kumsalimia tu, huna malengo yote bado. Bin Tayyib, ah? Ntaka thawabu hiyo, hilo ndo tamu. Lengo la kumsalimia upate, akujibu asikujibu, wewe zako umeshashika. Si maana akikujibu ni kwamba zile thawabu zitafanya nini? Zitaongezeka. Kama wewe mathalan, kama wewe uambiwe wewe lengo la kufanya kazi upate nini? Upate nini? Ikiwa utapewa bila kufanya kazi, alhamdulillah. Au utanena mimi mpaka munipe kazi, tukwambia wewe mwinga mno. Tuko lengo la kufanya kazi ni upate mshahara. Sasa utapewa mshahara bila kazi, utakataa? Huko atakayekataa hapa muradi utakataa? Hutata kujibu. Sasa lengo la kusalimia ni nipate thawabu. Amenijibu sawa, hakunijibu mishapata. Na ingekuwa akikujibu wapata zaidi, ndo hapo nikukwambia bwana fanya fanya mpaka afanye nini. Lakini akikujibu asikujibu zako ni zile zile, takiani wewe. Lakini wewe tena umesalimia, jamaa, salamu ya Mungu hiyo yako si ya Mungu hiyo. Ukimsikia mtu kwambia salamu ya Mungu, yake si ya Mungu. Maanake kama ilikuwa ya Mungu, wewe umesalimia kwa ajili ya Mungu upate thawabu, umeshapata, nenda zako, takiani wewe. Kwa hiyo mwanamke hasalimii, husalimiwa, na akisalimiwa hurudisha ile salamu basi. Lakini salama dada huonekani siku hizi. Ama kupeana mkono ni haramu ala al-itlaq, haijaja. Leo sisi hasa kikitokea misiba tutapeana mkono ati watazia, haya twende, ikiwa ni first cousin hug, pole, adhama Allah ajraka. Hii ni adhama Allah ajraka ni yao. Kwa hiyo maana adhama Allah ajraka, Mungu akupe thawabu nyingi. Hizi ndo thawabu hizi, wewe umenikumbatia na mimi nimekukumbatia, ndo thawabu hizi. Mnaambia adhama Allahu wizrak, Mungu aufanye mwingi madhambi yako. Maanake madhambi matupu haya haifai, haifai, ni haramu kupeana mikono. Kadhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa mfano katika Qur'ani kutuambia kwamba fala takhadha'na bilqawli fayatma'a alladhi fi qalbihi marad. Mwanamke haitakiwi atamayu. Mwanamke akizungumza na mwanamume hana kujilegeza, kuna kujilegeza, ilegeze kwa mumeo. Mwanamke hailegezi kwa mwanamume. Mwanamke haweki conversation. Na tulielezea kile kisa kule cha Nabii Allah Musa na wale wanawake wawili, alipowaona wamekaa peke yao, alikuja akawaambia, qala ma khatbukuma qalata la nasqi hatta yasdira ri'a wa abuna shaykhun. Ameulizwa swala moja tu, munani, mbona mko hapa? Mnena sisi hatuwezi kuwa, hatuwapi wanyama wetu mpaka watu waje wakinisha kisha tunishe sisi, na maana kwa sisi hatunishi kwamba baba yetu ni mtu. Manake don't ask any question after this, usiulize tena. Amempa full information. Lakini mwanamke wa leo vipi? Alhamdulillah, ujambo, salama, nguja sanga, jana ulikuweko? Ya, mwanamke haweki conversation na mwanamume ajinabii. Sikiza tena mara pili. Wale wanawake Nabii Allah Musa akawa Akawatekea mai, wakanisha, wakaenda zao nyumbani. Nabii Allah Musa falamma tawalla ila dhilli qala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin. Hii ni dua ukikariri, rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin, rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin. Sikiza uzuri hii dua kama barobaro, ukikariri natija kuilia hapo hapo. Sikia Nabii Allah Musa aliposema, alisema rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin. Baada yake fajaathu ihdahuma tamshi, hapo kwa hapo, kwa kupatisha kuoa hini, wataka wa pili kariri, wataka watatu kariri, wataka wanne kariri, wala takunil khamisa fatahalika, watano hakuna. Dua hii ni mujarabu kwa kufanya wewe uowe mujarab. Angalia Mwenyezi Mungu asema hapo hapo. Nabii Allah Musa ameketi ndani ya mti, rabbi inni lima anzalta ilayya min khairi, ya rabbi, sio maisha haya. Fajaatu ihdahuma tamshi ala istihya, hapo hapo kibinti kimekuya, lakini Mungu amekisifu tamshi. Ona, mwanamume yoyote humalizwa na haya. Mwanamume ukitaka kummaliza wewe jioneshe una haya, na wewe ukitaka kummaliza mwanamke jioneshe wewe vitu viwili. Hii aya ya abati istajirhu inna khaira man istajarta, sio mbele ya mwanamume mwanamke umejilegeza legeza. Hey! Alqawiyu alamin. Mwanamke apenda amuone mwanamume yani mbele yake, oyo vipi, sio yo dada sana. Mwanamke havutiwi. Au wazungumza ujilegeza legeza, uivunda vunda shingo na ukaipiga piga mikono kwa mwanamke. Hey, mwanamke hakutaki mwanamume wewe. Angalia ule alipoona kwamba Nabii Allah Musa ngangari alisema ya abati istajirhu, manake baba nishajigonga na yeye mimi huyo mtukue. Inna khaira man istajarta alqawi. Sifa ya kwanza mwanamume yani atakiwa awe ngangari, sio mwanamume wewe basi kuna wanaume wengine. Alqawiyul amin, na uaminifu. Yani uaminifu waonesha kwamba wewe hupapatikii wanawake. Lakini mwanamke ukimwona tu wewe tayari watakumtia mistari, tanena hili ndio tabia lake. Wewe jifanya kama sahaba, huna haja naye, ndio mwanamke uvundika. Shakupa hiyo deal. Na angalia natija ya huyu mwanamke natija yake fajaatu idahuma tamshi alas. Wajua haiyatokea katika history mwanamke kuolewa ghali kama mwanamke huyu, haiyatokea. Haiyatokea katika history mwanamke aliolewa ghali kama huyu. Wewe mume olewa iye ameolewa, Nabii Allah Musa ametunga mbuzi miaka 10. Utakubali utunge mbuzi miaka 10 kwa ajili ya mwanamke? Miaka 10 utunga mbuzi tu. Baada ya miaka 10 ndio uozeshwa, akifa ndiani? Haiyatokea. Kwa nini Nabii Allah Musa akakubali? Kwa ajili fajaathu ihdahuma tamshi. Mwanamke, value ya mwanamke ni haya. Usisikie. Value ya mwanamke ni haya. Mwanamke akiwa hana haya hafai kuwa na value. Lakini leo ajabu, wape wao pesa nyingi ni wale wanawake mitandaoni huizanya, sijui majukwani hujizanya. Sisi tulipokuwa hatujui value. Waswahili kwambia asoi wa maana usimpe maana, kwa sababu alikuwa hatujui sisi value ya mwanamke ni nini. Ndio wewe ukamwona mwanamke kitatange henda huku kila tena ukamwambia no, mimi niko very very social. Huyo hafai hata kidogo. Lakini sisi tutampa thamani ule, na ndio alikuwa hafai. Angalia Qur'ani jamani, ni Qur'ani tumetewa sisi tupate nini? Muongozo. Kwa hiyo haya, hishma, adab. Mwanamke akiwa na tabia hii, awe na haya, hishma, adab, ajua mipaka yake, mimi wapi natakiwa niwe namna gani na wapi natakiwa niwe namna gani, huyu hakukatazwa. Mwanamke alilokatazwa ni Kutangamana tutu kwa ufu. Kisha wao wale wanawake wenyewe wakasema wa abuna sheikhun, na sisi hatuna mwenye kutufanyia kazi, hatuna mwenye kutusimamia, tutafanya vipi? Umeona? Lakini kuna watu ni hobi. Wallahi kuna watu mimi usikitika, wana uwezo kweli kweli, na wake zao huwafanyisha kazi. Yeye akirudi nyumbani amechoka, mkewe akirudi nyumbani, huyu akimwambia mke wangu wala nsugua na mimi kisigino, yule mwambia mimi ndo nsugue kichwa haswa. Wote wamechoka. Mwanamke hufanya kazi kwa dharura, mwanamke hafanyi kazi ni hobi. Wala usisikie ati mwanamke afanyao kazi mentali yake iko sawa kuliko so, ni urongo, ni urongo. Hata mwanamume yule ambaye hana kazi, yani hafanyi kazi, ana maisha yake yenda tu, huyu huwa bongo lake limetulia. Wajua wewe ukifanya kazi bongo la sumbuka, lile bongo hata kupata kutulia halitulii. Lakini wewe mwanamke umekaa waangalia familia yako tu, walea familia. Na ndio wanawake walitoa watu hawa, ulize wa sasa. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin.